Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.
Welcome to Bangu Radio. My good name is Arigo, half man, half amazing.
Iyo tuko hapa na Otoro K imboko kurula Busia.
Forever grateful, Dramatic Dida.
So drama, sasa leo tulikuwa na topic fulani very crucial. Na hii inaenda kucover sana matatu industry. Kuna boy yetu fulani anaitwa Pepe. Pepe naye na Manganya. Oh, hii inatoka Buruburu. Hii Otoro, unajua wewe Imboko hurula Busia.
Mi sipandangi matatu.
Wewe hata hujui nganya ni nini.
Nganya naijua vizuri sana. Ile yenye inakuanga na ile ngoma inacheza gari inakimbia lakini inakula ngoma bwana.
Hebu tuambie mbona upandangi matatu?
Matatu bwana. Matatu nilisikia kuna juzi hapa mtu alitupwa nje bwana.
Sasa ulikuwa unapanda before, so after that incident ukawacha.
Nilikuwa nikaogopa. Si eti niliwacha, niliogopa, lakini nataka kwanza itulie tulie alafu ndo sasa nitaanza sasa.
Uliogopa. Si imetulia. Sawa.
Oh, sasa unasema unajiamini na kutembea?
No, saa hii ni kukula tu nini? Mauba.
Oh.
Na
Wasanii kumbe ni talent inalipa huku nje.
kwani?
Pa, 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 pa. Eh? So, by the way kulikuwa na industry ya matatu by the way on hizi siku zimepita mbili tatu imekuwa affected na imekuwa the topic of the day town, kila mtu alikuwa anaiongelelea.
Yeah. Yeah.
Now kuna iko na advantage na disadvantage zake.
Yeah.
Kuna the positive side ya matatu na the negative side ya matatu. Tuanze na the positive side ya matatu.
Exactly.
Wewe matatu imekusaidia aje?
Okay, kitu ya kwanza matatu imesaidia. So sio mimi tu peke yangu, imesaidia watu wengi.
Ehe.
Kwanza matatu ni cheap.
Cheap.
Cheap because yeah, hiyo ni ukweli.
Tumia for the sake of our viewers, tumia affordable. Ukisema cheap unawataka watu, unatuattack.
Cheap kila mtu anajua. Cheap ni yani ni bei rahisi.
Unatuattack.
Yeah.
Unaona? Ni bei rahisi.
Ni bei rahisi. Hiyo ni
Because utapata kutoka pale Kayole kufika Tao utapanda na 50 ama 70 ama 100.
100 kweli.
Unaona? Utapata Uber nayo watakwambia kitu kama 300 ama 400. Unaona kitu kama hiyo.
400
So unapata at least ni affordable kwa watu wengine.
Ni affordable.
Unaona? I think hiyo ndo mimi kitu naweza ona ni ina yeah.
Iko na matatu. Dida, wewe, what's the one thing that unaona it's ni positive about the matatu world?
The vibe.
Vibe yake inakuwaga top notch.
Na mimi naongelea nganya specifically.
Wewe ni wa mtaa gani?
Mimi no bangu.
Eh? Bangu. Bangu kuna nganya?
Ziko.
Jina?
Kuna Barbarian
Barbarian ni KD?
DC.
KDC.
718H. Big shout out to Barbarian, by the way. DC.
Jamaa amekila mpaka hata
Yeah.
So, haya iko sawa.
Yeah.
Naona haya umesema iko na vibe, iko na kila kitu. Na nini shake happen ya kwa matatu na feel
The weird thing is happening here.
Ilikuwa tatu vibe.
Like the weird thing is happening kwa matatu ni nikiingia pale stage, najua mimi kutoka hapa hadi kwenda pale, from this point A to point B, najua mimi hutumianga this amount of money. Unaona?
Yes.
Najua kutoka hapa hadi town ni 50 bob. Kutoka town nikirudi hivi itakuwa 70 80. Ikienda sana ni 100. Na hiyo 100 maybe kama ni mvua imenye.
Imenyesha.
So nikaingianga matatu. Mimi najua fare tu ni constant.
Zako za Bangu.
Sija concentrate, sitasema mtaa. Nime concentrate, nimejua fare ni hii. So upon kuingia ndani yote yenye conductor anachukua do, pesa ilikuwa different. Na yote nilikuwa locked mbaya. So niliface traffic kwa rahisi. By the time tufike to a point yenye tumeagree wote, ilikuwa messy, ilikuwa noma bro.
Ulijibizana. Ni experience gani utawahi sahau Otoro kwa matatu?
Kwa matatu tuko na hii kitu inaitwanga kusimama kwa gari.
Ehe.
Kusimama kwa gari as in, okay, obvious mimi personally siwezi ingia kwa gari na nimeona imejaa. Unaona? But unapata umeingia kwa gari kama ijajaa, lakini watu wanasundwa ndani mbaya, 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 mbaya. So unapata wewe umeingia kitambo kama ijajaa, wewe huna shida, umekaa kwa kiti. Alafu sasa mbaya sana ni umekaa kwa hii kiti na kuanga kwa hii highway. So unajua kwa gari inakuanga huku na hapa katikati, sasa umekaa hapa.
Ni hiyo yenye hapa katikati hivi.
So unapata watu wamesimama pale, unafinywa ni kama umepanda gari ya bure. So unapata jamaa wanakukanyaga.
Na umelipa.
Alafu najua sasa mimi sometime nikiitwa mahali umejaribu bwana, kama mimi sasa sina kademu kananioshianga vitu, manguo, whatever and whatever. So nimejaribu hiyo siku nimeosha kakiatu kangu bwana, kako safi, mtu
Hey, makosa sana.
Kwanza nakumbuka hiyo siku nilikuwa naenda nini Mulembe FM. Nimechapa, si unajua sasa ndo lazima tu. Mimi nilikuwa nadhani huku ati naonekana kwa TV, sasa nimechapa yangu ile jamaa kanikanyaga.
Umeua.
Huyo jamaa mpaka sasa nikikutana na yeye niko sure namjua. Hiyo siwezi sahau.
Utawahi msahau.
Siwezi.
Haya, twende polepole. Ni nini unataka wase wa matatu wabadilishe?
Kenya inaweza taka wasee wa matatu wabadilishe.
Akta makanga wabadilishe, yani una feel.
Mi nasema tu crew, tuangalie investors, waangalie crew yenye wanaweka kwa matatu. Mi na feel they can do better and they can change the matatu. Unajua watu wanakuanga wameperceive like matatu iko na sifa mbaya. But matatu iko na sifa poa by the way.
Experience gani ushaikuwa na makanga uko na makanga ni mtu?
Ni true. Kuna mwingine nishai approach tu nikamwambia sikuwa na do, nilikuwa nimeenda shughuli fulani na tukulipwa.
Ah.
So mi nilipiga mahesabu mingi, but kufika pale nilikuwa tu mreal. So haikuwa rahisi. Nimwambia tu niaje bro, naomba tu niweke tu mtaani, niko juu ya mawe, niko mbaya. But akaniambia ikishajaa we ingia.
Wacha Na Otoro, ni experience gani ushai have kwa matatu ukasema yenyewe hawa sasa wanafanya kazi fiti, driver ako sawa, makanga ako sawa?
Mimi ile kitu nilishuhudia. Okay. Ukiwa na mtu mbaya huwezi kosa mtu mzuri.
Kweli.
Yeah. Hata hapa niko sure tuko hivi, lakini kuna mtu mbaya na kuna mtu mzuri. Huwezi jua, kila mtu anakuanga na kila kitu ndani ya roho yake.
Kweli.
So ukisema makanga ni hiyo matatu ni mbaya, kuna wengine ni wazuri. Na ukisema hao makanga wenye huwa na nini ni wabaya, kuna wengine wazuri. Kuna unajua mostly hao makanga hao watu huwa wanasimama kwa gari hizo ni zao. Hiyo kampuni haijui because pale wanahesabu na viti, wanaenda na viti. So kuna gari fulani nilipanda tukajaa, na mwingine akaingia pale akamwambia gari imefanya nini?
Imejaa.
Gari imejaa. Hapo mpaka mimi nikafurahia gari imejaa, na anasimama kwa kweli anasema gari imefanya nini?
Imejaa.
Imejaa. Unaona? Na pia driver kuna wale drivers akishajaza watu sasa anataka kuchezesha gari, gari na unaona? Gari inakimbia na iko tu. So unashangaa ni gari ama hii ni ngamia. Unaona? Gari sasa mnakimbia lakini mko tu, unashangaa ni nini? So okay, ukiwa kwa barabara ujue pale kuna wale wenye wamepewa certificate juzi bado hawana hiyo experience sana kwa barabara.
Kwa barabara,
So usiendeshe tu gari like hii wewe ukiwa na experience ya 20 years, kuna mwingine ako na experience ya 1 week. Unaona?
Kweli.
So usicheze tu ati sasa juu mimi niko na experience.
Unacheza na gari una
Kuna mwingine naye sasa hiyo anaona ni kama hiyo sasa wewe ataingia tu hapo ndani. Unaona? Na pia speed sana. Unajua unaweza chezesha hivi na uende speed. Na kuna wale wengine nao sasa akiona tu mwenzake ndio ule mbele.
Kweli.
Unajua hawa madereva wanajuana. So akiona tu ile gari ni ya Nyambu ama ile ni ya sijui whatever, lazima nipite hiyo.
Otoro ni mtaa gani?
Mimi mbona unataka
Nataka kujua mtaa na nijue matatu za huko kwenu juu. Kuna area zingine matatu ziko na, kuna area zingine matatu ziko na kunguni. Ushaikuwa na experience ya matatu iko na kunguni?
Mimi okay, mimi zangu hazina.
Oh, zako wewe ulisema tu uliachana nazo, wewe ni Uber.
Mimi zangu hazina.
Wewe ulisema hata ni Uber.
Mimi most
Patia wewe nimuulize.
Na usikue personal na mimi.
Siko personal. Unasema acha Barbarian umesema ni ilipatia vibe. Lakini kuna bangu, kuna matatu zingine
Mingi. Lakini kuna zingine pia noma noma.
hatari hatari. Ni ukweli matatu ziko na kunguni juu kuna mtu anaweza tu na kunguni kwake alafu aenda kadanganya matatu. Ushaipanda matatu kapata kuna kunguni?
Hapana, mimi sijawahi.
Hujawahi.
Mimi sijawahi.
Haya, ushaipanda matatu yenye ujui makanga nani, vijana kama 12 wako hapo kwa mlango, unashindwa nani anachukua pesa?
Wengi. Kwa mlango kuna vijana 12.
Unashindwa unipatie nani, lipa pochi, sijui pochi la biashara, unashindwa kutoa simu.
Sana.
Hizo tabia ziko kwa matatu za Dandora sana.
But sahi culture inaenda ikichange by the way. Hapo kwa comment section nyinyi viewers mnaweza agree na mimi ama mnaweza disagree na mimi. Matatu culture ina change. In as much as unapata vijana kwa 10 kwa nini kwa mlango, kuna that specific one mwenye amekuwa assigned hiyo kazi.
Kweli.
Amekuwa assigned nako na hadi nini ya kazi. Ako na hadi shati ya kazi. Au wengine tu ni vibe ya gari ngaja, that's why nakwambia ngaja ina change.
Na mambo inakuwa fresh.
Tebu wacha niulize Otoro, back to Otoro. Otoro, would you like to invest in a matatu?
Mimi personally.
Wewe.
Oh.
Mimi personally.
Yeah, si bora inaleta pesa.
Okay, from your own point of view.
Oh,
Yeah.
would you like to invest in na reasons as to why unaweza invest kwa matatu?
Hebu tupe reason.
Okay. Matatu kitu ya kwanza inaleta pesa.
Ehe.
Unaona? Pili, inaajiri watu.
Aha.
Yeah, because itaajiri driver, itaajiri huyo makanga, itaajiri ule mtu anauza mafuta petrol station, itaajiri makanika, itaajiri ule mtu wa kuosha. So makanga ni kitu yenye ukifungua, apart from wewe kukuletea biashara nini profit, ni kitu inafaidisha watu wengi sana.
Very true.
Yeah.
So by unaweza invest kwa matatu.
In fact, that is one of my dream. Lazima nitakuwa na matatu moja Nairobi, nikuwe na kingine pale Eldoret, nikuwe na kingine pale Nakuru. Yeah, hivyo tu.
Pole pole.
Kama K.
Back to Dida, Dramatic Dida. Will you ever want to invest in a matatu?
Any day, any time, hata before umalizie hiyo swali.
Kwa nini?
Very many reasons.
Achana reasons za huyu zako sasa.
Zangu.
Any unique factor inaweza kufanya yenyewe.
Unique factor nitapeana gani? Unique factor
Unasema mi nataka kuwa na nganya yangu juu ya hii na hii na hii na hii.
inaleta ile positive interaction. Ile positive interaction and ile inafanya watu na socialize.
How? Expound.
Sasa tuko na vitu zinaitwa road trips. Kweli uongo?
Na ni kweli.
Na ni manganya ndo huenda.
Ehe.
Wewe umetoka Kayole, mimi nimetoka Kariobangi.
Mimi ni wa Karen. Sitaki ni affiliate naye.
Sawa. Sawa, wewe ni wa Karen, wewe ni wa Karen.
Aha.
Tumeenda road trip. Tumesikizana, kuna group WhatsApp ziko, tuna create groups.
Very true.
Tumesikizana, tunaenda, wacha tuseme for example Machakos. Watu wa Karen watakam, watu wa Rongai watakam, watu wa Kariobangi watakam. Interaction, tuta interact, tutajuana.
Oh, no. Wewe sasa hiyo inakubamba mbaya about it.
Very bad.
Ah. Our viewers pale nyumbani wenye unatuona, hebu tuambie unaweza taka kuinvest kwa matatu. Ni nini matatu ishai kufanyikia ukafeel ah ah.
Ama ni nini matatu shia kafanyikia uka feel like this is the perfect thing?
Share tuko our social media platforms, Bangu Radio iko TikTok, iko Facebook, iko YouTube, iko Instagram. Tuko wapi? Tuko kila mahali.
Mention them.
Na bado tuko Bangu.
Na bado tuko Kariobangi.
Half man, half amazing.
Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.